Tumalize na COVID-19, maambukizi ya virusi vya korona, janga la kimataifa kote ulimwenguni sasa hivi tunapozungumza, visa vya maambukizi takriban milioni 19, watu zaidi ya 700,000 wameweza kuaga dunia kutokana na maambukizi hayo.
Yes.
Taifa la Afrika Kusini ndilo limeathirika zaidi humu barani, likiwa nafasi ya 4, 5, 6 pale kama sijakosea kote ulimwenguni kutokana na visa vya maambukizi. Na vile vile watu nambari kubwa tu zaidi ya 5,000 wakiaga dunia katika taifa hilo la Afrika Kusini, katika bara hili la Afrika. Kenya hatufanyi vizuri vile vile. Nambari zimeendelea kupanda, masharti yakawekwa yakalegezwa, lakini bado nambari zimeonekana kupanda. Kwa tathmini yako ni wapi tuliweza kukosea? Ni wapi unaweza ukasema kwamba as a country we failed katika vita dhidi ya COVID-19? Jirani yetu kwa mfano Uganda, I'll not talk about Tanzania. I know kuna so many reservations kuhusiana na Tanzania. Jirani zetu Uganda wanaonekana kudhibiti hali. Jirani zetu by extension Rwanda vilevile wameonekana kudhibiti hali, na ukilinganisha na mataifa mengine katika ukanda huu, licha ya mikakati ambayo imewekwa, licha ya uhamasisho ambao unafanywa, kama taifa inaonekana there is something we just not getting right. Sijui unahisi ni wapi ambapo tunakosea kama taifa?
Nilisema hapo awali kwamba borders zingekuwa locked immediately when the disease was I mean, declared to be around. There was a delay firstly in locking down borders, our borders. You understand that? Wange lock down borders, were locked down, international flights immediately, but there was a delay. So escalation ikakuwa juu, na hiyo wakati hakukuwa na screening, so hatujui watu walikuwa wanaingia hiyo wakati walikuwa na hiyo ugonjwa ama hawakuwa na hiyo ugonjwa. The other thing ni public information. It took time kuanza kuelimisha watu kwamba hii ugonjwa iko contagious, so ingefanywa haraka wananchi wafunzwe kwamba hii ugonjwa iko contagious na hivi ndio yafaa mfanye, I think ingekuwa contained. Our porous borders as usual is a cause. And basically my view, that is where we may have failed. Yeah. Waelimishe watu, wangeelimisha watu mapema, waambie this is, then the truth is not most Kenyans wana afford hii vitu wanasema. No, mtu huko nyumbani kama Navakholo kwenye natoka, mtu kupata shilingi 100 ni shida. So ukisema mtu anaona leo ndakula, watoto wangu watakula nini? So akikuwa na shilingi 100, yeye anafikiria vile atapata unga watoto wake waku. So people are poor. Watu, for me and you, you will say a mask is only 50 bob. Lakini iko watu huku nje shilingi 50 it matters a lot. So government should actually fully come in na isaidie wananchi wale wako vulnerable, the poor, waweze ku access hizi vitu, sanitizers, masks and what not. Na waambie watu kwamba kuna hiyo social distancing, watu waki, because if you go in the villages you will actually be shocked.
By the way, kuna wale ambao wanatilia shaka nambari ambazo zinatangazwa na serikali. Nimeona hilo sana, na sio watu wa kiwango kile cha mwananchi wa kawaida. Baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kiwango hiki, wanajimudu, kuna wale wanahisi kwamba serikali is exaggerating the swala hili la maambukizi ya virusi vya corona. I don't know. Do you trust takwimu ambazo tunazipata kutoka kwa serikali before I ask the next question?
Hiyo swali pia ni ngumu, hiyo swali ni ngumu. Hatuwezi jua sisi, we are not experts.
Wewe personally, wachana na general, wewe personally kama Edwin Wafula, unaamini wakati Waziri Mutahi Kagwe, wakati Dr.
Yes.
Mercy Mwangangi na wale wengine wakati wanatoa zile takwimu, do you trust them?
I think my answer to that question would be the mortality rate ya corona iko very low. That is what I can say. Mortality rate is very low. Actually, more people are dying from other diseases than corona. More people are dying of malaria. More people are dying of hunger. More women are dying during childbirth than corona. So mortality rate, yani rate ya kifo kwa hii ugonjwa inaitwa corona, iko chini sana. Yeah. Yeah, so that would be my answer to that question.
I mean, you've answered a different question, but anyway.
Sekta ya afya ni sekta ambayo iligatuliwa.
Yes.
Hapo vipi? Sijui kama ukiangalia pale Kakamega kwa mfano, Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya unahisi kwamba amefanya bora, amefanya kazi nzuri. Ukiangalia kaunti zetu katika eneo hili la magharibi na kaunti kijumla nchini Kenya, unahisi kwamba we've done enough katika kuweza kukabiliana na virusi vya corona?
I may not have had a chance to visit other counties, but in my view, Governor Oparanya amejaribu. Sekta ya health amejaribu. Hata ukikuja uone ile hospitali amejenga, level 5, it is an amazing facility. So in my view amejaribu sana kuinvest kwa hii swala la health. Siwezi jua sana magavanas wengine, but governor wetu Bwana Wycliffe Oparanya amejaribu kuinvest in health is something we can
Nasikia Kakamega tayari mna shamba la maziko.
Nilisoma kwa vyombo vya habari. Nilisoma pia kwa vyombo vya habari kama wewe, lakini tuacha tuombe mtu asikufe, kwa sababu hatutarajii mtu akufe. Sisi tunaombea uhai.
But that's the wrong priority. Don't you think so?
In my take, maybe they would have invested in a different way. Maybe that was not a priority at that time. That would be maybe my view. That was not, may not have been a very big priority at that time. Yeah.
I don't know, unaonekana kuwa mpole sana katika kukashifu serikali ya kaunti ya Kakamega.
Yeah.
Gavana Oparanya rafiki yako eh?
Gavana Oparanya tunajuana, tunajuana vizuri sana. Tunajuana.
Amekuwa analaumiwa sana Gavana Oparanya kwamba eneo la Navakholo, Malava na maeneo mengine sijui yepi, natumai Lurambi na Shinyalu vile vile kama sijakosea, kule kaskazini ya Kakamega.
Yes. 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 Yes.
Lugari, kama Lugari ni sehemu ya kaskazini vile vile.
Yes. Yes.
Amekuwa anakashifiwa sana kwamba ni eneo ambalo amelitelekeza kimaendeleo, kwamba hakuna miradi ambayo ameweza kuifanya ukilinganisha na maeneo yale mengine, labda kule anakotoka. Your take?
Mimi, my take is governor anatoka Butere, pahali inaitwa Mabole. But ukiona vitu amefanya Kakamega, ukuje Mumias, amejaribu. Mimi nimeona amejaribu. Ukiona barabara kwa estates, opening up the town. So mtu akisema kwamba maybe ameegemea pahali anatoka, hiyo haiwezi kuwa ukweli kabisa, kwa sababu mi naona kweli Kakamega town, the face of Kakamega town ni tofauti.
Tuachane na Kakamega Town, tuende Navakholo. Acha nikupeleke nyumbani. Umemlaumu sana Wangwe kutokana na utendakazi duni.
Yes, Navakholo, ndaomba governor ajaribu kutuangalia. Navakholo hiyo iko underdeveloped, hiyo siwezi, I cannot second guess. Governor ajaribu kuongea kuangalia Navakholo, tuaone ile kitu anazafanyia Navakholo. Kama mbunge wetu ameshindwa kabisa, wacha governor tuangalie. Yeah. Kwa sababu Navakholo hakuna kitu tutajivunia, hiyo ni ukweli.